إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي كان ولا مكان، وهو على ما كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه ومصطفاه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فاتقوا الله وأطيعوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه، واعلموا أنكم ملاقوه. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shikamaneni na amri zake, jiepusheni na makatazo yake, na asife yoyote kati yetu isipokuwa awe anatekeleza sheria za Allah. Ndugu Islam, tumo katika mwezi wa mfungo sita, mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila mmoja kati yetu ukimuuliza atakwambia yeye pia ni katika wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi tumeona ni bora kuandaa khutba maalumu itakayoweza kumbainisha nani anamfata Mtume na nani hafati Mtume. Ndugu zangu Waislamu, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna vigezo vyake, na miongoni mwa vigezo hivyo ni kujitolea kwa nafsi na kutoa kwa moyo mmoja kwamba wewe unaamua kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia maneno yake, kuanzia vitendo vyake, kuanzia muamala wake pamoja na watu. Hivyo ndivyo kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya hayahitaji mtu alazimishwe na mwingine, bali anataka yeye mwenyewe ajitolee kuwa ni mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho nyinyi kigezo kizuri kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liman kana yarjullah, hayo ni kwa yule ambaye anataraji kwamba apate zile fadhila na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal yaumil akhir, na apate neema na rehma na pepo siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhakara Allah kathira, na awe anamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana, basi huyo tutamhisabu na tutamwandika kuwa anamfata Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farrasulu sallallahu alayhi wasallam huwa almizanu alakbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndicho kipimo kikubwa kabisa kuliko vipimo vingine vyote. Alladhi tuzanu alayhi al-a'mal, ni kipimo ambacho yanapimwa matendo ya watu na kauli zao. Atakayesema, atakayezungumza, atakayetenda, atakayelingania, hatuwezi kuyapokea maneno yake bure bure mpaka tuyapime na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, vitendo hivi viko sambamba na alivyofanya Mtume? Maneno haya yako sawasawa na alivyokuwa akisema Mtume? Je, muamala wake pamoja na watu ni sawa na anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fala qimata laha hatta tuzanu kalamuhu wa fi'luhu bimizani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hayawezi kuwa sawa maneno yake, wala vitendo vyake mpaka vifanane na vifuatane na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hal anta mimman stajaba lilbashir an-nadhir? Sasa jiangalie, je, umo katika wale waliouitikia wito wa Albashir, Mtume An-Nadhir aliyekuja kuonya umma upite katika njia anazoziridhia Allah? Je, umo? Mimi na wewe tumo? Je, umo katika wale wanaofuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, umo katika wale ambao wanailinda nafsi yao ili wasije wakapata adhabu na nakama na balaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali sala, adhana zinasomwa, sisi tunafanya shughuli zetu, tutakuwa tunampenda Mtume? Ilhali sisi ndiyo tunaoacha mwenendo na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, tutahesabiwa tunampenda Mtume na kumfuata sallallahu alayhi wasallam ilhali sisi ndiyo tunaovaa nguo za kubana, ilhali sisi ndiyo tunaovaa nguo nusu ya makalio? Tutakuwa tumo tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati sisi tunavaa cheni kama wanawake, wakati sisi tunavaa bangili kama wanawake, wakati sisi ndio tunaosokota marasta? Tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali tunapuuzia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hujajibu masuala haya, jiulize nafsi yako kwanza. Je, matendo yako yanafanana na yale aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jibu utakalopata basi nafsi yako irekebishe ili uwe mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, usije ukajuta siku ambayo aliyekuwa hakumfuata Mtume atajuta. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, kumbukeni siku ambayo dhalim aliyedhulumu nafsi yake kutokumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam atang'ata kidole chake kwa majuto. Mtu akijuta basi anang'ata kidole hichi. Katoa mfano Mwenyezi Mungu, kumbuka siku dhalim aliyekuwa hakumfata Mtume atakapong'ata kidole chake kwa majuto, yakulu, akasema ya laitani, he, ole wangu mimi, kumbe kuacha kumfuata Mtume adhabu ndio ile pale, kumbe kutokumfuata Mtume ndio tutafikia katika hali kama hii. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu, laiti ningefata njia ya Mtume kule duniani nilipokuwa nikiambiwa, lakini hakuna kitakachomfaa. Huu ndio wakati wa kujirekebisha, huu ndio wakati wa kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huu ndio wakati wa kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale uliyoyafanya dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema tena Mwenyezi Mungu, yauma tuqallabu wujuhahum fi nnar, siku zitakapogeuzwa nyuso zao kuelekezwa sasa katika moto, ndio wanapelekwa shimoni mwa moto. Siku hiyo mambo yashapita, hukumu ishahukumiwa. Sasa wa peponi wanaelekezwa nyuso zao kuelekewa peponi, wa motoni wanaelekezwa nyuso zao kwenye moto. Siku hiyo mtu ataanza kujuta na atasema, yaquluna, watasema ya laitana, he, ole wetu, ole wetu, kumbe hali ndiyo ile kwenye moto. Ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, laiti tungemtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wakati sisi tunaelezwa kule duniani. Yanakuja majuto mwisho kabisa, sehemu ambayo majuto hayafai tena. Ndugu zangu Waislamu, siku zote ukiamua tu kwamba wataka kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo mawili hayakukosi. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakumkosa mawili hayo, basi na wewe ukiamua kikweli kweli, mawili hayo hayakukosi. Majanga mengi, matatizo, mabalaa, Lazima yatakukumba, lakini na kheri, baraka, wepesi wa maisha, mambo yako kujibiwa, dua zako kupokelewa, na hayo pia utayapata. Hivi ndivyo desturi ilivyo. Kama alivyopita Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mpenzi wa Allah na anapendwa na Mwenyezi Mungu, ukijilazimisha kumpenda na we utapata yale yale. Ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu kama utakuwa nayo utajisikia raha katika imani yako, katika mwenendo wako mzima wa dini. Ikiwa una mambo matatu utajisikia raha kabisa. Miongoni mwa matatu hayo sisi tutachukua moja linalohusiana na khutba yetu tu, an yakuna Allaha wa rasulahu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. La kwanza kabisa, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake unampenda zaidi kuliko vitu vingine vyote. Ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu na mtume kuliko vitu vingine vyote, basi utapata raha katika maisha yako. Unachokitaka kitakuwa, utakachofanya Mwenyezi Mungu atakitia baraka, kitakachokuwa sicho Mwenyezi Mungu atakulinda nacho. Atakayekusudia ubaya utakuwa haukupati wala haukufiki. Kwa nini? Unampenda Mwenyezi Mungu, unampenda mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna ubaya utakaokufika kwa upande wowote ule. Farasulu sallallahu alayhi wasallam, mtume rehma na amani zimshukie juu yake, ndiye anayestahiki na anayepaswa kupendwa, na wala sio kupendwa kwa maneno kama sisi leo tunavyosema tunampenda mtume, tunampenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali uhakika wa mambo wala hakuna atakayebisha kwamba si kweli hatumpendi mtume. Ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu hatumpendi mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tunampenda mtume kwa kusema maneno mbele za watu. Ikiwa tunampenda, unampenda kweli, unamfata. Waangalieni wapenzi wa mipira wanavyowapenda watu wa mipira. Wengine wanazimia tunawaona, wengine wanapoteza maisha, wengine presha zinapanda. Wale ndio wanaowapenda kikweli kweli. Nani kapanda presha kwa kutukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna, na ikiwa wapo ni wachache. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendwa. Usione ukiacha wewe kumpenda mtume atakuwa hapendwi, la, anapendwa na kila kitu duniani. Enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla misikiti haijajengwa, Mtume alikuwa akikusanya waumini na akizungumza nao. Alikuwa hapandi kwenye mimbar kama hivi, alikuwa anasimama juu ya gogo ili aonekane, kwa sababu watu ni wengi. Basi alikuwa anasimama juu ya gogo, na gogo alilokuwa anasimama juu yake lilikuwa gogo la mtende. Akiwa na khutba, akiwa na maongezi na watu, anapanda juu ya gogo anazungumza. Sasa baada ya kuingia katika mji wa Madina na waumini wakakubaliana kuujenga msikiti wa Madina na ukajengwa, Mtume akahama kutoka kwenye magogo kwenye jangwa lile, wakawa mikusanyiko yao yote inaishia msikitini. Anapanda juu ya membar kama hivi ilivyojengwa, halafu anaanza kuhutubia watu. Lile gogo kule jangwani, anasema lilikuwa linalia machozi kabisa, watu wakipita wanasikia na gogo linalia. Alipoulizwa yule gogo, kwa nini unalia? Anasema nalia kwa sababu ya kunihama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka juu yangu mimi, hapati tena kunikanyaga na nikapata baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tunaambiwa bwana, hii ni hadithi ya Mtume, hii ifate hii, usifanye hivyo. Matokeo yake mtu, bwana, kwani si sunna tu hiyo? Kweli sunna, lakini tumeambiwa tuifate. Ndugu zangu Waislamu, Mimi na wewe tuna haki zaidi ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko lile gogo ambalo lilitoa machozi kumlilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fattibau nabii sallallahu alayhi wasallam sababu saada, kumfuata Mtume na mwenendo wake na sunna zake ni sababu ya kupata mambo mema na mazuri katika dunia. Hatuna shida leo, hatuna majanga, hatuna mabalaa, hatuna wagonjwa, yametujaa utafikiri vumbi. Ikiwa mtu atafuta hivi kwenye mwili wake anatoka vumbi, basi ndio matatizo yalivyotujaa. Nini sababu yake? Ni kuacha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika sunna za Mtume, muone raha mtakavyozipata fi dunya wal akhirah. Duniani kwanza mtapata starehe na akhira mtalipwa kwa juhudi zenu. Ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atakachokupeni Mtume kichukueni mkifanyie kazi. Mtakachoelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kibebeni na mkifanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na mtakachokatazwa na Mtume kiacheni msikikaribie. Je, tunafanya? Je, sisi si ndio wafitinishaji wakubwa? Je, sisi si ndio tunaoleta farka katika jamii? Je, sisi si ndio tunaachanisha wake za watu? Sisi si ndio wazinifu wakubwa? Sisi si ndio wezi wenyewe tunaopita tukiiba? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atakachokupeni Mtume kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, atakachokukatazeni basi kiacheni. Aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu, waman yutii llaha wa rasulah, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fauzan adhima, huyo amefuzu, amefanikiwa tena mafanikio makubwa kabisa. Duniani utapata mafanikio, utakachokifanya kitakuwa kwa taufiki yake Allah, na akhira utapata malipo yako, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hakuna ufunguo wa kuingia katika pepo ya Allah isipokuwa kufuata sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume, rehma na amani zimshikie juu yake, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, wote. Umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sote tutaingia peponi. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Illa sasa hapa sasa anatoa ambao hawatoingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe kuwa yeye haitaki pepo, basi huyo haingizwi. Masahaba wakamuuliza Mtume, waman yaba ya Rasulallah, hivi kuna atakayekataa kwani Mtume kuingia peponi? Mtume akawaambia, man ataani fadakhala aljanna, atakayenitii mimi huyo ndiye atakayeingia peponi. Waman asani, na atakaye kwenda kinyume na sunna na hadithi zangu na maelekezo yangu niliyowafundisha, dakhala nar, huyo ndiye aliyekataa na ataingia katika moto. Ndugu zangu Waislamu, hatuna salama wala hatutopata rehma mbele ya Allah isipokuwa tufuate sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia Mwenyezi Mungu, anatuambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, taraktu fikum ma intamassaktum bihinna, nimekuachieni nyinyi vitu ambavyo ikiwa mtashikamana navo, lan tadhillu ba'di abada, hamuwezi kupotea. Kitabullah, Kitabullah, Qur'ani ya Allah nimekuachieni, fuateni sheria humu hamtopotea. Wa sunnati, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tutajipamba na hadithi, ikiwa tutajipamba na sunna, ikiwa tutajipamba na Qur'ani na sheria zake, hatuwezi kupotea. Ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuwa akiwahusia masahaba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wassam'i wa ta'a, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na kusikia pamoja na kutii mtakachoambiwa. Je, tunapokea usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Tunayoambiwa kila siku misikitini, tunayoambiwa na mashekhe, tunayasikia? Je, tunatii kufuata yale maneno yaliyosemwa? Huu ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah, wasam'i wattaa, na musikie, mutii, mufuate munayoambiwa. Walau kana alqail abdun habashi, hata kama atakayesema ni mtumwa wa Kihabeshi. Zamani katika watumwa wale wafanyakazi waliokuwa wakiwafanyia Waarabu kazi waliokuwa hawana thamani kabisa walikuwa ni Waarabu wa Ethiopia, ni wale watumwa wanaotoka Ethiopia kutokana na itikadi zao walizoziweka kipindi hicho. Sasa akasema Mtume, au munaoona nyinyi ni madhalili, kama atakuja kukuelekeza jambo lililotoka kwa Allah au kwa Mtume, basi unatakiwa usikilize na utii na ufuate. Na leo je, sisi tunasikia? Tunafata tunayoelezwa? Mashekhe hawapigi kelele? Kwa nini watu hawashikamani na Qur'ani, wanashikamana na simu zao? Kwa nini watu hawashikamani na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaangalia majarida, magazeti, matelevision, masimu, makompyuta? Si ndiyo yanayopoteza jamii? Tunaacha kitabu tulichoambiwa hakitupotezi, bali tunakwenda katika mambo ya wazungu ya kisasa ya teknolojia. Matokeo yake kila mmoja analia na watoto wake hawasikii, hawawezi kusikia, ilhali ndani ya vichwa vyao mutupu, hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, sema ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu kisawasawa, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Tukimfuata mtume, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na madhambi yenu atayafuta. Innahu huwa alghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena ana huruma kwa waja wake. Je, tunampenda mtume? Tunampenda Mwenyezi Mungu? Ndiyo, tunampenda. Utakayemuuliza atasema ndiyo. Sasa kama ndiyo, mbona wakati wa sala unapita unaendeleza mambo yako kama kweli kweli unampenda mtume? Ndugu zangu Waislamu, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sharti, ni lazima. Ukitaka umtii, hutaki wewe mtii. Katika iman na itikadi ya Waislamu kumfuata mtume ni lazima. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala wa rabbika la yu'minun, na apa na Mola wako aliyekuumba, huwezi kuwa mu'min wa kweli kweli ukawa na imani, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe mtume ndio hakimu wao kwa yale ambayo wanagombana. Mangapi leo tunagombana, yanakwenda kinyume kabisa na mwenendo wa mtume. Mbona hatutaki kuyarudisha katika hadithi za mtume, halafu tukakaa sote katika msikiti mmoja tukafanya ibada zetu? Tunajenga misikiti miwili ya nini? Kama kweli tunamfuata mtume, kama kweli tunampenda mtume, mbona hutaki kurudi katika msikiti mmoja kama anavyoelekeza mtume sallallahu alayhi wasallam? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe kuwa na hadithi zako kuwa ndiye hakimu kwa yale wanayogombana. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan, ikisha ndani ya nafsi zao wasiwe na choyo, wasiwe na chuki, wasiwe na kiburi, wajione kweli sisi tumekosa, tunarudi katika mambo yetu. Kwa nini wanafanya jeuri? Kwa nini wanafanya kiburi? Kwa nini hawataki kurudi katika aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita, kwa yale utakayohukumu wewe mtume au Qur'ani au aya za Allah, basi wao wawe chini kabisa. Wayusallimu taslima, tena wajisalimishe kwamba sisi kweli tumekosa na sisi kweli tunarudi.
Na sisi kweli tunatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Soma mpaka utakaposoma. Ikiwa hukumfuata Muhammad bin Abdullah, kwako ni sifuri na moto unakuhusu. Ndugu zangu Waislamu, anatuambia tena Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama kana qaulul mu'minin, hakika kauli ya waumini kwa makubaliano hasa inavyotakiwa, idha duu ila Allah, watakapoitwa njoni jamani, tushikamane tuendeleze gurudumu la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili Qur'ani na mtume atuhukumu tuweze tukawa kitu kimoja. An yaqulu sami'na wa ata'na, basi wanatakiwa basi haya tumekubali, tukae chini, tutoe tofauti zetu, tukae pamoja, tushikamane, haya tusifanye, haya tufanye hivi, mtume hataki hili, anataka tufanye. Wakakubaliana, wakafuata sheria na mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaopata mafanikio. Kinyume na hivyo hakuna mafanikio. Kila siku tutasubukuana, kila siku tutafitinishana, kila siku tutasema pembeni, mpaka mwisho tutaondoka katika dunia. Matokeo yetu tutakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vitendo vyetu na amali zetu habaan manthura, bure, vumbi tupu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka mimi niwe kwake ananipenda zaidi kuliko mtoto wake na baba yake na mama yake na watu wote hao, asiwapende awe ananipenda mimi peke yangu. Huyo ndio atakuwa na imani ya kweli kweli. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka shirika na Abubakar, kamshika mkono Abubakar, wanatembea. Abubakar akamwambia, wallahi ya Rasulullah, inni la uhibbuk, mimi nakupenda, mimi nakupenda sana kwa kila kitu isipokuwa nafsi yangu tu. Nakupenda isipokuwa nafsi yangu tu ndio naipenda zaidi. Mtume akamwambia, la la ya Abubakar, sio hivyo, mpaka uwe unanipenda mimi hata kuliko nafsi yako ndio utakuwa imani yako imekamilika. Abubakar akamwambia, la, kumbe ikiwa ni hivyo, alana uhibbu ilaika min nafsi, sasa kama ni hivyo basi mimi nakupenda wewe kuliko hata nafsi yangu. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Abubakar, alan, sasa kweli wewe umefikia upendo juu yangu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli. Na kupeni mfano hai, hebu angalieni yule mgonjwa aliyokwenda hospitali akaandikiwa dawa na daktari kutwa mara tatu, asubuhi mbili, mchana mbili, jioni mbili. Asitake kufuata mwenendo wa daktari, yeye akachukua zote sita akazila kwa wakati mmoja tu asubuhi. Akipata matatizo tutasemaje? Hana akili. Kwa nini akala dawa sita kwa pamoja? Si lazima zimletee madhara. Hivi ndivyo inavyokuwa. Vile vile dereva anaendesha gari au bodaboda au bajaji, akaacha kufuata traffic light zilizoko barabarani, yeye akawa anapita tu bila kuangalia tena kwa spidi na taa imemzuia usipite, tutamchukuliaje? Mpumbavu, au sio? Sawa sawa, hivyo hivyo sisi tunaoacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuwa wajinga tena wapumbavu wa kutupwa kabisa. Usifanye hivi, fanya hivi, sisi tunafanya tunavyotaka wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio yake. Anayotukataza sisi anatukataza kutoka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliyeiona pepo na moto, mtume ambaye kazungumza na Mwenyezi Mungu live, halafu sisi tunampinga, tutakuwa wajinga na wapumbavu kwa namna hiyo. Ndugu zangu Waislamu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wajihadhari wale ambao wanakhalif amri za Allah na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, an tusibahum fitna, Isije ikawakumba na kuwapata fitna, au yusibahum adhabun alim. Leo hatujafikwa na fitna, leo hatujafikwa na janga, leo hatuna kichakaa mtaani kwetu. Anayepita anasema mbona kuna misikiti miwili? Nini? Kupinga sunna na mienendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni duniani. Au yusibahum adhabun alim, au isije ikawapata adhabu kali siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na amri zake, tujiepushe na aliyotukataza, na kila mmoja ajitolee kuanzia sasa kwamba mimi nafuata mienendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi sadiq alwa'dul amin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ndugu zangu Waislamu, masahaba walikuwa peke yao waliokuwa wakimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam vinavyotakiwa. Saidna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu anasema, lastu tarikan shay'an kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'malu, siwezi nikaacha kitu hata kimoja alichokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikifanya, mimi nitakifanya, naogopa nisije nikapotea njia. Saidna Umar radhiyallahu anhu alikuja kwenye jiwe Makka, Hajar al-Aswad, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kubusu jiwe lile ni sunna. Saidna Umar anasema, laula anni raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, ningekuwa sijamuona Mtume anakubusu jiwe wewe, basi mimi nisingekubusu. Hunufaishi wala hutudhuru kwa chochote, lakini nimemuona Mtume anakubusu, ndio maana na mimi nakubusu. Akaja mtoto wake Saidna Umar akapita katika njia zile zile za baba yake. Siku moja katika safari walikuwa wanatembea, akafika sehemu akageuka, kuna jiwe, akaenda akaligusagusa, akawa analipapasa. Masahaba wakamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Asema, nilimuona Mtume wa Mwenyezi Mungu akifanya kama hivi, ndio maana na mimi nafanya, naogopa nisije nikapita nikakhalifu mwenendo na njia alizokuwa akizifanya. Ndugu zangu Waislamu, siku moja anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kavaa pete ya dhahabu. Pete ya dhahabu kwa mwanamme kuvaa haifai, hata shaba haifai, hata chuma hakifai, si pete tu bali hata bangili, si bangili tu, hata cheni, si cheni tu, hata herini kwa mwanamme hazifai, labda avae pete tu tena ya silva, hiyo ndio inofaa. Alikuja kwa Mtume kavaa pete ya dhahabu. Mtume kumuona akamuita, akamwambia njoo. Akamvua pete ile, alafu akaishika mkononi kwake, akamwambia, unaonaje mtu ambaye anachukua mkaa kwenye moto wake akaukumbatia, hauwezi kumuunguza mkono? Akamwambia ndio, unaweza ukamuunguza. Ya waje uchukue moto wa Jahannam halafu utie kwenye kidole chako. Akaitupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka Mtume, wale watu masahaba waliokuwepo pale wengine wakamwambia, chukua pete yako, utauza huko mbele, itakusaidia, itakufaa. Yule bwana alikuwa na imani ya kweli kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, kanivua Mtume na kaitupa yeye, sithubutu wala siwezi kuichukua tena mimi pete hiyo, atanipa Mwenyezi Mungu nyingine siku ya Kiyama. Hivi ndivyo inavyotakiwa kufata, ndugu zangu Waislamu. Wakati iliposhuka aya ya wanawake kuvaa hijab, Mtume yuko juu ya membar, anasema Bibi Aisha, hajashuka Mtume juu ya membar isipokuwa wanawake, anasema waliyadhribna bikhumurihinna, wajipige utaji na kwenye shungi zao, wajistiri vizuri.
Anasema Bibi Aisha, hajashuka Mtume juu ya mimbar isipokuwa wanawake wote walifungua ile kanga wanaofunga tumboni. Zamani wanawake wakifunga kanga zao tumboni, sasa hivi akishavaa baibui lake na mtandio wake unamwona anaweka kanga mabegani. Sasa ile ya mabegani mliokuwa mkiweka, basi walishusha pale pale wakajipiga utaji. Hapo ndipo alipoachwa hoi Bibi Aisha, asema hivi ndivyo inavyotakiwa watu kufuata mwenendo na kauli za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Islam, tufuateni mienendo ya Mtume ili tusije tukapata hasara siku ambayo hakuna kitakachokufaa isipokuwa matendo yako mema uliyoyafanya. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam mursalin wa qaid al-ghur al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا من بعده معصومة ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.